Bwana Hando, kuna kipindi fulani magari yalikuwa yanatekwa tekwa usiku, sijui watu wanaweka magogo si nini na nini nini.
Ndio.
Ikapigwa reki kwenye haya mapori ya Kasindaga, si nini, pigwa reki moja nzuri tu.
Mm. Mhm.
Baada ya pale hadithi hizi za utekaji zilitoweka hizi. Yule kamanda alistaafu, nimemsahau jina lake, zilitoweka hizi.
Mm.
Mimi nadhani hii hadithi ya kwanza, haya ni mambo ya kishamba tu ya kutekana na kuomba hela.
Mm.
Kwa sababu ni staili tu ya kizamani, yani zimeanza miaka hiyo, hakuna kitu kipya cha kumteka mtu afu kuomba hela. Ndio staili zimeanza hivi, yani zimeanza miaka hiyo, sema watu wanaziendeleza. Kuna kitu kinatakiwa kifanyike hapo chenye tija.
Mm.
Patikana hawa wanaocheza cheza hii michezo watatu ama watano hivi, tukawatumia kama mfano wa kuigwa, inawezekana ikaisha tu.
Mm. We mara ya mwisho kusikia kuna watekaji wamekamatwa ni lini?
Ngoja kwanza Charles, kabla hujaenda huko kwenye hili wiki chache tu hapa katikati ulisikia story ya ilitokea sijui mkoa gani, kuna kijana amejiteka, kaambia wazazi nataka pesa,
Mm? Mm. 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 Amejificha yani, sio amejiteka, amejificha, alafu
amejificha. Amejificha.
Ndio kujiteka kwenyewe.
taharuki inakuwa katekwa.
Lakini kuna mmoja tulisikia ni either ni mama yule au nani alishiriki, mtoto wakamteka, baba atoe pesa.
Mm, mm. Mm.
Yaani kwa ufupi kuna michezo ya kidnapping.
Kuna maigizo.
Mm, mm.
Unajua unaweza kuona kama maagizo, lakini it is serious. It is very serious.
Mm.
Inaweza kuona kama ni mzaha, lakini mtu anaumia. Kwa mfano hawa hii iliyotokea Kigoma ulisikia hii last week kuna tukio limetokea Kigoma, tafuta utaona.
Mm. Mm. Na imekuwa kinara kwenye matukio ya aina hiyo ya utekaji.
Ndo hilo, ndo hiyo, ndo maana story imekuja hapa.
Mm.
Yaani kuna huo mchezo kama unaosema ni mchezo, lakini mchezo hatari.
Yeah.
Mm.
Ni mchezo lakini mchezo hatari. Unajua mtu, mimi nimekaa hapa na bwana sasa hivi napigiwa simu bwana mwanao yule Imani katekwa. Watu wanataka milioni 20. Hivi unajua nitakavyojisikia mimi hapa.
Wanaweza tukokota hapa.
Mm.
Alafu naomba usiseme popote. Nafikiri mimi nitainua mguu wangu ni ripoti polisi.
Mm.
Maka isikie kwa mtu tu. Nakwambia ukisema ukifanya chochote sisi tunampasua. Sasa wewe kumbuka hawa watu hata kama unawajua au wajui. Wanaweza kumpasua kweli mtu. Hujui akili zao zikoje au mawazo yao yakoje au ni watu wa aina gani.
Au yani mama yake naye akacheza mchezo, au mdogo wake, mjomba wake, nani, ya.
Mm.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hivi vitu na wenyewe wanateka advantage ya hiyo torture ya kisaikolojia anayepata mtu ambaye anaambiwa anayetakiwa kutoa pesa.
Mm. Mm.
Wanajua yani atapagawa tu.
Kurasa za magazeti.